Ala, mimi nitaingia kwa hii mada ya madaktari.
Macho ya Ruto.
Shida ambayo saa hii madaktari wanapitia ni Nakhumicha na Wetangula. Hakuna mtu mwingine hii shida iko, sababu siku hizi Nakhumicha hajakuwa akienda kushughulikia maneno ya madaktari, anapambana na Wetangula kwenda kusumbua gavana wa Trans Nzoia huko, ati sijui siku hizi nimeona ni kama anatembea yeye pia yeye amekuwa CS wa kushughulikia madaktari. Mimi nataka kuambia huyu mama, hata kama Wetangula kuna kitu ulimulipa na sasa unataka Wetangula arudishe mkono, tafadhali shughulikia maneno ya madaktari kwanza. Na niliona Oparanya akiambia huyu mama ukweli, alimwambia daktari amesoma kumuliko. Hata sijui walitoa hapo huyu mama, waliokota kwa msitu gani wakaleta akuwe CS. Sisi wenyewe watu wanasumbuka huko hospitali, mama akubisa anarandaranda huku akitengiza kiuno kiuno akitingizia Wetangula, na sisi watu wanaumia huku. Mimi naambia Rais William Ruto, unajua wewe nakusupport bwana, vuta huyo mama kazi aende nyumbani. Hatutaki kujua ametoka pande ya Western. Watu wenye wanaumia wote hii Kenya si Waluhya, mtu aende nyumbani. Kitu ingine mimi nataka kuingia ni hii. Mimi niliambia Moses Wetangula aende nyumbani na aache kusumbua, asikii. Ati yako na deal, ati ya kuanza kucampaign, ati akwe kingpin ya Western. Unajua saa hii anataka kuanza kupiga paka Musalia Mudavadi, ati wanapimana nguvu. Mimi niliwaambia hivi watoto wetu na Waluhya munisikize. Hapa mimi sitatoka. Waluhya munisikize. Imefika wakati sisi kama jamii, we are the first population. Sisi ni wengi sana hata kuliko Wakikuyu. Lakini kuna madharau hii ndogo ndogo siku hizi imekuja, ati Mluhya kimpea unga ati ameshiba, hiyo maneno ingine hataki kujua. Hiyo ni ujinga wa hali ya juu. Sasa saa hii sisi kama jamii 2027 inapofika lazima tutakuwa kwa meza kubwa kudiscuss maneno ya hii nchi. Hakuna siku ati kila siku mtu anaenda Wetangula ati na Musalia Mudavadi, ati imagine watu wakubwa wameshiba mzuri wanaenda kudiscuss 30%. Ujinga ya mwisho sijaiona hii Kenya. Kama jamii kubwa hii Kenya lazima tudiscuss maneno ya deputy president ama upresident. 2027 lazima tukue kwa hiyo meza. Hii maneno ya kudiscuss maneno ya 30% Wetangula na bibi yake wakule na wakwende kabisa. Hatutaki mchezo raundi. Na watoto wetu, kama mnanisikia Waluhya wenzangu, tuungane tutoe Wetangula aende nyumbani. Sisi tushachoka na hivi hawa watu wawili Wetangula na Musalia wametuchokesha. Wetangula amekuwa kwa siasa 30 years. Musalia Mudavadi amekuwa kwa siasa 40 years. Mimi sijazaliwa. Bado wanang'ang'ania 30%. Na mimi nalaumu Mungu sana, nalaumu mingi Mungu. Mungu aliweza kuua Wamalwa. Wakati Wamalwa alikuwa amefikisha watu Waluhya Canaan, Mungu akamchukua. Na wale watu walikuwa wanataka Wamalwa wakufe ni wale wanaongoza Ford Kenya.
Hata parliament ile ya huko juu.
Hivi. Sasa mimi nilikuwa nasema hivi. Mimi nilikuwa ninamuomba Oparanya. Nilikuwa namuomba Edwin Sifuna watoke ODM waungane na Natembeya, tufukuze njaa Western na tufukuze umaskini Western. Sisi tunajua ODM ni akina nani. Oparanya asifikirie ataongoza Wajaluo. Hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Hakuna. Oparanya hutaweza kuongoza Wajaluo. Wajaluo wataongozwa na Mjaluo mwenzao. Sisi kama jamii ya kutoka Western tunataka tuungane kama jamii na tukue na sauti kwa hii nchi, sababu sisi tumekuwa tukidharauliwa kwa muda mrefu. Hatunatembea hivi, mtu anakuambia nyinyi ni wengi, lakini hakuna mahali mnaweza enda. Saa hii wacha niwaambie, mimi nataka kuambia jamii ya Wajaluo, sisi tumewasukuma sana, tumewasukuma, mumeshindwa kuchukua uongozi. Ni masaa ya jamii ambayo Jamii ambayo imekuwa kubwa hii nchi, hatuwezi kuwa tunaongozwa na jamii ya tano. Wajaluo ni jamii population ni jamii ya tano.
Order, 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 order. Mos, what's your point?
What is
One minute.
Asante sana Mr. Speaker.
Yes.
Swali yangu ni mumetusukuma tujakataa, mumetusukuma tumepata nini?
Asante.
Malizia, ukimalizia.
Wacha nimalizie.
Ukimalizia. Order, order, ukimalizia.
Ameuliza swali mzuri.
Jibu ukimalizia, sawa.
Mimi nataka kukuambia nyinyi watu tumewasukuma na unasema umekubali tuliwasukuma, lakini shida yenyu mko na ile kitu inaitwa kibahati mbaya, yaani mnanga bahati, Mungu aliwalaani.
Yes.
Sasa mnataka tuwasukume hadi wapi? Sisi kama jamii ya Waluhya nimewaambia hapa 2027 William Ruto akatae akubali, sisi lazima tutatoa candidate ama atupete deputy president. Maneno ya kusema 30% apeleke huko, hakuna siku tutaongea maneno ya 30%.
Sawa, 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 sawa. Sawa.
Na mimi nataka kutangaza Waluhya wenzangu, nikimalizia, mimi nitaweka mkutano ya Waluhya mwezi wa 5, na mimi nataka kuwatangazia Musalia Mudavadi, Wetangula sitaki kuwaona kwa hiyo mkutano. Kitu nataka kusema viongozi wote wa Luhya, tafadhali, mimi kama kijana nimeamua kusonga mbele na nitahakikisha Waluhya ambaye wako Nairobi tumetembea na natembea, twende mbele tuokoe Waluhya wenzetu. Asanteni.
Sawa, sawa, sawa.